Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna vitu 10 ambavyo maskini huvifanya ila matajiri kamwe hauwezi kuvifanya. Vitu hivyo ningependa uvizingatie, vijue na vifanyie kazi. Kama wewe ni mmojawapo wa watu ambao huwa wanavifanya hivi vitu, basi unatangaza rasmi kwamba unahitaji uwe maskini wa kudumu hapa duniani. Lakini ukianza mara moja kuviacha na kutovizingatia kabisa kwenye maisha yako, ukaleta tabia ambazo ni njema za thamani kwenye maisha yako, basi nakupa uhakika tiketi ya kuwa mtu tajiri umeshaipata. Kitu cha kwanza ambacho kinafanywa na maskini na kamwe tajiri hawezi ni kuwa mlalamishi na kujihukumu. Maskini ndio mtu unashangaa anailaumu serikali. Oh, sijapata pesa kwa sababu ya serikali. Oh, anaona tatizo kwa kila fursa. Anamlaumu mzazi, anawalaumu marafiki, anajilaumu wewe mwenyewe, analaumu hali ya hewa, anahisi matajiri ni watu wabaya ambao ni kama wanamuibia pesa. Lakini hapo hapo unashangaa anajihukumu kujiona kwamba yeye ana matatizo. Kwa hiyo ukiwa ni mtu unajihukumu kwa kila kitu kwamba mimi sifanikiwi tu kwa sababu mimi nimezaliwa kwenye familia maskini, mimi bana siwezi kwa sababu sina ujuzi unaohitajika, siwezi kwa sababu sina vigezo, siwezi kwa sababu sina connection. Unakuwa ni mtu ambaye unajihukumu kwamba wewe huwezi. Ukiwa ni mtu ambaye unajihukumu, basi ni ngumu sana wewe kupiga hatua, na hayo ni mawazo ya kimaskini. Lakini cha pili ni kuhusiana na watu wasio sahihi na kufanya vitu visivyofaa kwenye maisha. Inawezekana wewe ni mtu ambaye unapenda pombe, unapenda zinaa, unapenda starehe, au hujishughulishi kwenye mambo ya msingi. Unapenda madeni, kukopa kopa ovyo, ufanye mazoezi, hujali afya yako, hujali usafi, hujali vyakula sahihi vya kuja kukufanya usije ukashambuliwa na magonjwa. Unashangaa mipombe kila siku unakunywa ambayo inakuja kuharibu maini yako, ufanye mazoezi, kwa hiyo damu haiwezi ikasambaa vizuri mwilini, unapata cholesterol, umezidiwa na kitambi. Sasa ukiwa ni mtu mwenye tabia zisizofaa, ukahusiana na watu wasiofaa, na kupa uhakika utakufa maskini. Unashangaa watu wengine wako tayari kila siku, kila weekend ni disco, kila weekend kwenye club, kila weekend kwenda kutumia vitu, kutumia fedha ovyo. Ukiwa ni mtu wa kuhusiana na watu ambao hawana fikra za maendeleo, basi na wewe utakufa maskini. Na haya ndo mawazo ya watu maskini. Lakini mawazo ya tatu au kitu cha tatu cha kinachomtofautisha maskini na tajiri, maskini unashangaa kwenye kutumia pesa huwa anataka wavutie watu, ajioneshe na anatake sifa. Unashangaa yuko tayari anunue vitu ambavyo hata muda mwingine hata sio vya msingi. Anunue simu kulingana na fashion, anunue nguo kulingana na fashion, atumie kwenye kununua vitu ambavyo atake aonekane na watu kwamba ana pesa. Lakini watu ambao wana pesa siku zote huwezi ukaona anavaa vinguo vya ajabu, huwezi ukaona anatumia kwenye vitu vya ajabu ambavyo anajionesha kwa watu. Tajiri ndio yuko tayari muda mwingine aendeshe IST ambayo ni ya bei ya chini, ili mradi tu imsaidie kwenye mambo yake. Lakini tajiri atataka anunue V8, atataka anunue Hummer, atataka anunue kitu cha bei ghali, anunue TV inchi 64, lakini maskini hata 21, ili mradi tu amepata taarifa inatosha. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unatumia pesa yako kununua vitu vya gharama sana bila kujali matumizi madogo kadri ya zaidi ya unavyoingiza, basi utakufa maskini, na hayo ni mawazo ya kimaskini. Lakini kitu cha nne ambacho kitakutofautisha wewe maskini na mtu tajiri ni kutafuta zaidi umaarufu kuliko kutengeneza pesa. Watu wengine kwa sababu tu ya mawazo ya kimaskini, yuko tayari afanye kitu cha ovyo, yuko tayari apoteze muda ili mradi tu apate umaarufu, kwamba nafanya kitu fulani nipate umaarufu, nafanya kazi fulani nipate umaarufu, bila kusema at least naingiza kitu, naingiza shilingi 100, naingiza shilingi 200. Sasa ukiwa ni mtu ambaye unafuatilia sana umaarufu, unatumiwa na watu ili mradi tu unataka umaarufu na hakuna chochote unachokiingiza, utakufa maskini. Hichi kitu huwa kinawatokea wasanii wengi hapa duniani. Unashangaa yeye yuko tayari aonekane kwenye vyombo vya habari, yuko tayari aonekane kila mahali, kila sehemu, lakini ukimuuliza unashangaa ni maskini wa kutupwa, hata hela ya kula tu anaomba. Ukiwa ni mtu wa hivi utakufa maskini, na ni tofauti inayokuonyesha kwamba wewe ni maskini na huyu ni tajiri. Lakini cha tano unashangaa ni kuamini kujifunza kunaisha tu pale unapomaliza masomo.
Inawezekana wewe ni mtu ambaye umesoma mpaka chuo kikuu, umesoma mpaka darasa la saba, umesoma mpaka shule umepata masters, umepata PhD. Sasa baada ya kumaliza hayo masomo umeona sasa hapa nanyosha mikono ndo mwisho wa kusoma, sasa ni relax. Lakini kumbuka, learning is long life. Learning, kujifunza hakuishi. Na watu wote ambao unafuatilia wamefanikiwa ni watu ambao wanataka kujihusisha kwenye kusoma, kwenye mambo ya kuboresha akili zao, kuboresha fikra zao, kuboresha kile kitu wanachokifanya. Usiwe ni mtu ambaye unasoma unasitisha alafu unaanza tu. Kuwa ni mtu wa kupenda kujifunza mambo mengi, na hakika utatajirika, lakini tofauti na hapo utakuwa maskini. Lakini cha sita ni kutotumia mbinu sahihi za kuwekeza. Watu wengi hapa duniani wanaokuja kufa maskini ni wale wanaowekeza kwa sababu ya hisia fulani. Aidha mtu fulani alikwambia biashara fulani inalipa, ukiwekeza pesa yako hapa utafanikiwa. Mimi kabla ya kuanza kujifunza na kuwa mwalimu wa masuala ya mafanikio, nimeathirika kwa hichi kitu, kwa sababu nilikuwa nimewekeza fedha nyingi sehemu mbalimbali na zote zilikufa, fedha yangu ikaondoka, nikawa kama nimefilisika. Lakini kwa sababu nilipenda kujifunza zaidi, kujua ujuzi zaidi, namna sahihi ya kuwekeza, mpaka sasa hivi unashangaa, unajua kwanza mazingira, industry unayotaka kuwekeza, uwekeze sehemu gani, unapataje faida, unapataje hasara, unawezaje kutengeneza connection nzuri ya pesa zako. Ukishajua utaratibu mzima wa fedha zako, hiyo itakuwa ni rahisi. Ndio maana kuna bilionea mmoja duniani anaitwa Warren Buffett. Yeye anakuambia kanuni ya kwanza kabisa ya uwekezaji ni kutopoteza fedha, na nakwambia kanuni ya pili, usizingatie ile kanuni ya kwanza. Lakini anakwambia pia kanuni nyingine kwamba make sure ukija kuwekeza pesa yako, wekeza sehemu ambako unapajua vizuri. Usije ukawekeza kwa hisia au kuchukua ushauri tu mitaani ukaweka pesa yako. Ukishapoteza pesa ni ngumu sana kuipata. Kumbuka, pesa ni ngumu sana kuipata, lakini ni rahisi sana kupotea. Usipokuwa makini utakufa maskini. Lakini cha saba ambacho kitakutofautisha wewe maskini na tajiri ni kutojali muda. Kumbuka, maskini yuko tayari aheshimu muda wake. Unashangaa yuko radhi kwamba mtu fulani rafiki amekuja kwambia, unaweza unisindikize sehemu fulani, wewe unasema sawa, niko available. Mtu anakuja tuonane sehemu fulani, wewe niko available, usijali, tutakuonana. Sasa ni mtu ambaye hupangilii muda wako, hujui kwamba nina muda wangu mimi wa kufanya mambo yangu. Sasa wewe baadaye ya muda wako kufanya mambo au kufanya kitu ambacho kinakuingizia hata shilingi 100, wewe unatumia muda kuchati, unatumia muda kustarehe, unatumia muda kucheza bao, kupiga mastori, kuangalia vitu vya ovyo hapa duniani. Unapopoteza muda wako, hiyo ni saini ya kuja kuwa maskini wa kutupwa hapa duniani na hautoweza kufanikiwa. Anza kujali, anza kuheshimu muda wako ili uwe tajiri. Lakini cha nane ni kufanya kazi tu kwa ajili ya pesa. Kumbuka, unapokuwa unafanya kazi lazima ujifunze na mbinu za kuweza kuendesha biashara, mbinu za kuweza kupata ujuzi zaidi. Watu wengi hapa duniani wanahisi kwamba kufanya kazi ni kufanya kazi tu na kuingiza pesa, lakini unapokuwa kazini lazima uwe unajifunza mbinu mwenzako anazozitumia, labda mtu aliyekuajiri anazozitumia, ili na wewe siku ukifanikiwa kuanzisha biashara yako au siku ukifanikiwa kupata kazi yako, uwe unajua mbinu za kuweza kuendesha biashara zako ili usipate hasara. Lakini cha tisa ni kukopa pesa kwa kununua vitu vya hovyo. Watu wengi hapa duniani ukiangalia, ukifuatilia sana, hata wasomi unashangaa ni msomi amemaliza, ni mwalimu, ni daktari, anamaliza yeye anakopa pesa benki au anakopa pesa kwenye shirika, anaanza kununua gari la kutembelea, ananunua TV, ananunua vitanda, ananunua vitu ambavyo ni vya ovyo ili watu wamuone kwamba ana pesa, kumbe ni maskini wa kutupwa. Kumbuka, utajiri haupo kwenye vile vitu ulivyonavyo ambavyo havikuingizia pesa, ila utajiri upo kwenye miradi uliowekeza pesa yako ambayo hata bila wewe kushiriki kufanya kazi pesa inakuwa inaingia, au umeanzisha biashara ambayo inakuingizia pesa, au umeanzisha unafanya kazi ambayo inakupatia pesa.
ila sio kununua vitu vya ovyo ambavyo vinapoteza pesa na haviingizi pesa. Hapo ni ishara ya kuja kuwa maskini wa kutupwa hapa duniani. Lakini kitu cha 10 na cha mwisho ni kutekwa akili na starehe, mapenzi, TV, masuala ya dini ambayo haujazingatia mazingira sahihi ya imani, lakini pia na michezo. Kwa mfano, ishu ya dini iko hivi kwamba kwa sababu ya baadhi ya maandiko kwamba usihangaike nitakula nini, nitavaa nini, Mungu nilisha, hupambani kufanya kazi. Wewe unabaki tu basi, oh, basi tulishaambiwa hamna haja ya kufanya kazi, utakufa maskini. Au mwingine anachukua ile poor perception ya religious kwamba ni rahisi sana tajiri kuona ufalme wa Mungu, lakini kuliko tajiri kuona ufalme wa mbingu. Kwamba ni rahisi sana maskini ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuona ufalme wa Mungu. Sasa unahisi ukiwa tajiri basi utakosa ufalme wa mbingu. Sasa ukiwa na mawazo ya kimaskini, hauweki akiba, kujibanabana ili mradi tu save kipesa chako kile ukusaidie, utakufa maskini, na hiyo ni hatari sana. Ndio maana zingatia mambo sahihi, usitekwe na mapenzi, usiwe ni mtu ambaye anaendeshwa na mapenzi, ueleweki, unahonga ovyo, utakufa maskini. Usiwe ni mtu ambaye unaendekeza kuangalia TV kila wakati, baada ya kwenda kufanya kazi wewe TV, baada ya kwenda kufanya kazi wewe ni kwenye bao kuangalia, baada ya kwenda kunini unaenda kuangalia mipira kila wakati, unatumia pesa yako ovyo. Hiyo ni sign ya kuja kuwa maskini, na hicho ndio kinachowatofautisha maskini na matajiri. Ningependa baada ya kusikiliza video hii, fanya tathmini juu ya maisha yako. Je, wewe unataka kuwa nani hapa duniani? Unataka kuwa maskini au kuwa tajiri? Unataka kutumia pesa yako ovyo au unataka kuiweka ili izae zaidi? Unataka kuweka akiba ili fedha yako isipotee ovyo? Kumbuka, unapopoteza pesa yako ovyo kwa kufanya vitu vya ovyo, utakuwa ni mtu wa ovyo hapa duniani. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea kwenye channel hii ya Heroes Success Story, na sisi tunataka tukutengeneze uwe next hero, usije ukafa mtu wa kawaida hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.